Big story leo we got Mansu-Li pamoja na Brown Punch. Yeah. Sasa kutuletea hizi story, I got my girl Kido. Yo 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 yo. Eh bwana, ni aje?
Shwari.
You look good.
Thank you.
Umependeza sana mshikaji wangu.
Kawaida yangu though.
Au sio? Eh bwana, Kido, she's ready for the story zote kubwa. Hey man, na hizi ni kutoka pande za Bongo. What we got leo?
Leo tuna story mbili kubwa.
Yeah.
So tuna huyo kwanza anaitwa Mansu-Li, huyu ni Sinza Star, msanii wa hip hop. Bwana huyo amekuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa wasanii ambao wanatokea kipande cha Sinza, wanasema kwamba design fulani hivi kama anawasahau tangu yeye atusue na vitu kama hivyo, kwa hiyo hawasaidii wenzake kutoka kimziki. Unajua ile kiomboyomboi, mwanangu fulani anafanya mziki, kwaona mimi nafanya mziki vile anisaidie nitoke.
Oh yeah.
Mansu-Li hafanyi hivyo, so watu wamekuwa wakimlalamikia sana sana sana.
Na ikumbuke kwamba Mansu-Li ni moja ya washikaji ambao walitoka zaidi kupitia zile ma freestyle battle. Kwa hiyo anaona kabisa mtu ambaye hahangaiki ni mtu fulani hivi ambaye kama ajitumi yani ili aweze kutoka zaidi.
Yep, so huyu hapa tunaye Mansu-Li kwenye eNewz ya EastAfricaTV.
Kwa mimi sitaki kuwafanyia hao madogo kiasi kuna waambiaga msibweteke mkono bwana, kuna makaka wako pale. Sisi tunahitaji kuona kwanza wewe umefanya nini. Kwa sababu hata pia unapoenda kwenye makampuni na proposal yako, huwezi tu kila mtu angekuwa anaandika proposal kuomba hayo maudhamini. Bwana naomba udhamini sijui kampuni hii, kampuni hii. Lakini wanataka kuona kabla wewe hujatuomba sisi huo udhamini, wewe je umesimama wapi, umefanya wapi? Hata leo ukiniambia unataka kuoa, huwezi kutegemea eti unaoa ndio utegemea 100% michango ya watu wakuchangie. Lazima wewe uone kuna namna fulani umejiandaa, afu watu ndio watie nguvu zao na wenyewe kukusupport. Kwa hiyo mimi nachotaka kwanza nione wao wanafanya nini, hao ni wako serious kiasi gani na sanaa yao, then kishaona huyu kashaanza. Na ndio maana sometimes unaona mtu kama Jigga na kuaga nadi kwenye interview, unakuta sometimes hana lakini nambeba tu bwana twenzetu. Sababu nishaona mtu kama Jigga leo Madina kuna kitu ameweza kutengeneza nini, mpaka ukizungumza Jigga kuna watu wawili watatu kidogo wanamjua. Kwa hiyo yani sasa wapo wengi, lakini anaambia kwanza fight kidogo. Hata sisi tulivyotoka na hao makina kirefu manini, hatukuanza tu bwana kutaka labda kuomba makolabo labda sijui na JMO na nani ili anisaidie niweze kusikika. Maana kingine pia siku hizi imekuwa watu kidogo mtu anakimbilia kutaka collab, hata ngoma ya kwanza tunakimbia collab na msanii mkubwa ili mbebe. Jitengeneze kwanza wewe, iweke brand yako hata somehow yani. Kwa hata kuja kusema bwana due featuring labda sijui nani, lakini duet lile jina lina click kidogo kwenye mind. Kwa mtu anajua mtu fulani, lakini hujulikani kabisa. Mwisho wa siku ile ngoma inakuwa ni kama ya yule mtu tu, watu jina linalo sound sana la yule mtu. Kwa hiyo inakuwa bado haijakusaidia chochote. Kwa hiyo madogo nataka support, basi waoneshe kwanza na wenyewe na sisi tuone huyu yuko serious, acha nimshike mkono tusaidiane hivyo hivyo kidogo kidogo.
Jibu lako ni zuri sana na wamba wa Sinza sasa hivi watakuwa wanaangalia eNewz ya EastAfricaTV. Tunachoweza kuthubutu kusema hapa ni kwamba wao wenyewe hawajaonesha zile jitihada za kuonesha kwamba wanaweza, ili mabradha wawashike mikono, na sio vile ambavyo watu wanatafsiri kuona kwamba wakina Mansu-Li ni wachoyo wa kutoa laini. Madogo, unataka kuambia wajitahidi kujinyanyua ili tuwaone, ili tuwapeleke mjini, si ndio?
Yeah, kwa sababu hata mimi ukiangalia namna nilivyotokea au JMO au nani, kama za sana zamani nyingi ilikuwa hivyo. Watu kama kina JMO walitoka huko kwenye kushindana ndio wakachaguliwa wakaunganika, ikaja wateule sijui na nini, mpaka leo unaona wanafanya wenyewe solo. Mimi mwenyewe pia nilitokea hivyo. Mimi nilienda kushindana pale Club Asset 2003. Nilikuwa nimekaa nikaona mimi nafanyaje ili niweze hata kuonekana, sababu ndio tunarudi pale, mtu akusaidie aone kwanza umefanya kitu fulani, ndio anakuwa hata yeye mwenyewe anakuwa na uthubutu, anaweza kutembea kifua mbele, bwana oya labda JR Junior na mtu hebu mpe dakika 10 za maangamizi, sababu nina uhakika hatozingua hewani, sababu mimi mwenyewe nishaona vitu anavyofanya. Lakini sasa mimi sijaona ukifanya, uje tu niambie kama bro nachana nini tufanye kitu, nikikupeleka kwenye dakika 10 za maangamizi ukizingua, maana ushanizingua na mimi kwa wale watu, sababu wananiamini bwana wewe ni hip hop card, maana utatuletea mtu heavy. Unaona sasa inavyokuja. Kwanza Sinza Star na represent kwamba ni star ambaye inatokea Sinza na wakilisha Sinza. So mtu yote ambaye anafanya game anaweza kuwa Sinza Star.
Ambaye anatokea Sinza.
JMO anaweza kuwa Sinza Star. Saigon anaweza kuwa Sinza Star. Ingawaje tu kwamba sasa hivi ukisema Sinza Star mtu moja kwa moja inakuja Mansu-Li, kwa sababu mimi ndo nimekuwa yani nataja sana hilo jina, na watu sichokijua pia Sinza Star ni timu ya mpira wa miguu. Hata sio kigenge kusema kwamba kina nicha wasanii nini. Mimi hiyo nimegenerate kutoka kwenye hiyo timu, sababu mimi those years nikiwa mdogo nilikuwa nacheza huo uwanja kabla, yani tulikuwa tuna timu yetu ya watoto kabla wakubwa wajaja, sisi tunawahi saa 9 Tulikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Kadata, alikuwa anatengeneza hiyo timu kama academy fulani ya watoto. Kwa sisi tulikuwa tunawahi pale mapema, jua kali tunakipiga pale mpaka wakubwa baadaye wakija tunatoka. Kwa hiyo sasa ile ni kama inawakilisha hiyo maskani yetu pia na hiyo timu ya Sinza Star, lakini pia mimi baadaye ki music inaniwakilisha mimi kama mtu ambaye natokea Sinza.